Kwamba serikali yetu tayari amefungua vitu mingi sana, tumeanza kusafiri hapa na pale. Hata kama mimi pia nimefurahi sana vile nimejaribu, nimeonana na familia yangu, hata wamefurahi sana. Nilikuwa mbali sana na mwanamke, lakini saa hizi unaweza cheka tena, wamefurahi sana kwa hiyo muda yote. Wananchi wako na furaha sana tena, nimeona shughuli imeanza kuwa kawaida tena. Hata mwanahabari yetu alienda mtaani kuangalia vile shughuli inaendelea huko. Hata naona mwanahabari wetu alienda mtaani kuangalia vijana vile wanaendelea na biashara. Biashara imeanza kuwa kawaida tena, watu wamerudi kwa mashughuli. Wacha tuungane na mwanahabari yetu MC Ng'ou pahali aliyoko kule mtaani. Alienda kuangalia na atatueleza kwa kinagaubaga vile biashara imeanza kuimarika na vijana wamefurahi sana. Wacha tuungane naye MC Ng'ou pahali aliyoko. MC Ng'ou, MC.
Oh, asante, asante sana. Bila shaka niko upande wa Lakisama kwa sasa hivi, niko upande wa Lakisama pale panaitwa Power. Oh, kazi inaendelea vizuri, naona vijana wanaendelea na kazi yao. Oh, bila shaka ningependa tu niwaulize kwamba kazi inaendelea aje. Oh, acha nimuite mtu mmoja kwanza anielezee vile kazi inaendelea. Oh, tena.
Kazi inaendelea mzuri hapa, hata sisi tumechangamuka hapa kama wafanyikazi hapa. Kazi inaendelea mzuri hivyo, hata zingine pia tunakuja tuna nafasi pia bado tunafurahia. Kazi tunataka hata kama ni mashini nyingine bado kazi pia ni mingi, mashini kama bado.
Na sasa ningependa nikuulize kwamba kazi kulingana na hali ilikuwa kabla rais ongee na sasa hivi kuna tofauti gani? Kuna faida ama la?
Kuna faida kwa saa hii juu kwa vile mashine haikukua, kazi haikukua, lakini kwa saa hii mashine iko, kazi ni mingi mpaka hata tunahitaji mashine nyingine. Kwa saa hii.
Oh, kwa hivyo ningependa nikuulize kwamba watu wengi wanalianga kwamba wakiacha vitu vyao kwa gari vitu zinaendelea kupotea, zinapotea. Kwa hivyo hapa kuna tatizo kama hilo ama kuna?
Hizo zilikuwa kitambo, lakini kwa sasa saa hii kazi ilikuja fresh mpaka watu ni mpya, si wale wale wa kitambo. Saa hii hata hakuna hizo madhara, hizo madhara ziliishaga.
Kwa hivyo faida gani unapata hapa kuliko, mbona ulichagua kazi kama hii kuliko kazi zingine?
Hiyo ndio iko mtaani, hiyo ndio kazi tunafanya mtaani, hakuna kazi zingine kama ati hizo ofisi, hakuna mahali tunaenda tupate kazi ile ya muhimu ya kufanya. Ili tu tujishughulikie tu hapa kwanza. Kwa hivyo hata masaa ingine, hata mahali pengine, siku nyingine pia tuko sure zingine inaweza tokea na tunaweza elekea huko tuachane na hii.
Kamonekane kwa mbundu. Kamonekane kwa TV.
Asante sana Mr. Ombiro kwa kunipea hiyo fursa.
Unwa TV.
Nishaongea na hawa, umesikia vile umesikia wamesema kwamba hii kazi ni kazi ya kujishughulisha tu, si eti kazi muhimu sana, lakini inawasaidia sana.
Unwe PPP ama.
Hata wanapongeza yule alianza hii kazi, sasa wanaendelea na kazi, wanapata cha kukula usiku. Asante sana. Kwa majina naitwa MC Ng'ou kutoka MC Ng'ou TV. Asanteni sana. Back to you Mr. Ombiro.